Kazi ya kubuni, manistata'tum, wowote mnaowaweza waje wakusaidieni, msifanye peke yenu. Nyinyi si mnasema Muhammad sallam kabuni hizi sura 114, nyinyi kabunini 10 tu, na yeye kama kabuni peke yake kwa mtazamo wenu nyinyi, waalikeni wataalamu bingwa mnaoweza kuwaalika wakusaidieni kutunga 10 tu. Shenzi nyinyi, fanyeni min dunillahi, tena wawe dhidi ya Mwenyezi Mungu hao mnaoalika, wala hawamtaki Mungu wala hawaitaki dini. Chukueni wataalamu mnaowataka. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wasema ukweli katika madai yenu haya ya kwamba Muhammad kaizua. Aya hii imerindima kwa karne 15 sasa, hakuna aliyethubutu kuichallenge, hakuna aliyeshindana nayo mpaka leo, zaidi ya Musailima aliyefanya mambo yake wakamcheka mpaka wale ambao amewaalika kumsikiliza. Ana sura nyingine ile sura ya chura, adhifda'u madhifda'u niqi ma taniqina fala sharaba tamna'ina wala almaa tukaddirina. E chura we, chura we, kitu gani? Koroma unavyokoroma huwezi kumzuia mtu kunywa maji mtoni, wala huwezi kuyatibua maji akabadilika rangi. Sadaqallahu alazim. Kamaliza. Maana hata wale aliowaalika wamsikilize wakaambia, mzee wale wewe nafikiri una majini yanakuchanganya kichwani mwako. Sura ya chura, eh? Na hakuweza kufanya lolote zaidi ya kuchekesha watu, ikawa ni mokari, akageuka Mr Bean anaivaa suruali kwa kichwani. Watu kazi yao kucheka tu. Haya, kwa hivyo hiyo nayo ikawa ni challenge. Kaiangalia aya hii katika Suratu Hud. Suratu Hud ni sura 11 mkwaju 13, yani aya ya 10, 12, 13. Hiyo ni mbili au tatu? Tatu hiyo. Pana vidoto vitatu, kuna vijino vitatu hapo eh? 13. Aya ya 10 ya 13. Wahinama ajazu, na pale walipokomolewa, yani waliposhindwa hata kuleta hizo 10 kati ya 114, 9% ikawashinda. Tahaddahum, ikashindana nao alquran, Qurani bisuratin wahida, kwa sura moja tu, mimithlihi, ya mfano wake. Yani inaleta changamoto, inaanza yote baadhi mpaka mwisho hii moja. Ni kama vile kukwambia mtu, hebu nipe shilingi 10,000 hapo, sina. Nipe 5,000, sina. Nipe 2,000, sina. Nipe 1,000, sina. Nipe 500, sina. 200, sina. 100, sina. 50, sina. Utauzwa hapa mjini we. Unatembea mjini hata 50 huna. Yani anashuka tu kutoka noti kubwa anakuja ndogo ndogo ndogo, sarafu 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 mpaka ile ya mwisho pia huwezi. Usikae katika mji huu, kakae sehemu ambayo angalau maembe yanadondoka uokote. Hapa hapafai, hata 50 huna, utauzwa hapa mjini. Kwa hivyo Qur'ani inashuka tu katika kutoa changamoto. Sasa inakuja kwa sura moja tu. Faqala Allahu subhanahu, akasema Mwenyezi Mungu utukufu ni wake, utakatifu ni wake. Wa in kuntum fi raibin, na ikiwa nyinyi mmo ndani ya shaka, mimma nazzalna ala abdina, kutokana na kile ambacho tumekiteremsha kwa mja wetu huyu Muhammad, basi fatu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja tu ya mfano wake. Wad'u, na waalikeni katika kuandaa hiyo sura, shuhadaakum, mashahidi wenu, min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wasema kweli kwamba hii nayo ni sura inafanana na sura Qur'an. Wekeni na international observers ili uchaguzi usilalamikiwe. Wekeni waangalizi wa kimataifa kuthibitisha hiyo sura yenu bure. Ikashindikana. Aya hii kaitizame katika sura Al-Baqara ambayo ni sura pili aya ya 23. Wa amma qiyamul muqtadi, amma kusimama kisababishi, lilmubarati, cha ushindani, walmuaradhati, na upinzani, au dawafi'i, au visukuma, yani visababu, inda al-arabi, kwa Waarabu, kwamba wanazo kila sababu wao za kushindana. Fahuwa wadhihun, Basi hilo liko wazi min sirati nabii, kutokana na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada bi'ithatihi, baada ya kupewa utume. Fa innahu, kwani hakika yeye, akhbarahum, kwanza akawapa habari, annahu rasulullahi, kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, wa annahu jaa bidinin, na kwamba yeye kaja na dini, yubtilu dinahum, inabatilisha dini yao waliokuwa wameirithi, alwathani, ya kimzimu au ya kimizimu. Alwathanu ni mzimu, authanan, fajtanibu rijsa min alawthani wajtanibu qawla zur. Wathan manake ni mzimu, na mzimu manake nini? Mzimu manake ni kiumbe aliyekwisha kufa halafu akaja kuabudiwa, ima pakaabudiwa kaburini au pakaabudiwa pangoni au akaabudiwa sanamu lake au mti ulioota au picha au mchoro unaomhusu yeye, wote utakuwa ni mzimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba katika hadithi sahihi akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba usilifanye kaburi langu mzimu unaoabudiwa. Kwa hivyo manake kuliabudu kaburi ni sawa na kuabudu mzimu. Ndio maana Mtume sallam akaomba Mungu asilijalie kaburi lake likawa mzimu unaofanyaje, unaoabudiwa. Na unajua kwa nini Mtume aseme maneno haya? Mtu mmoja ananiambia kwa nini Mtume sallam kasema maneno haya? Kwa sababu nataka nikupeni ukweli kwamba watu wanaoabudiwa baada ya kufa hawawi watu wabaya, aghlabu wanakuwa ni watu wazuri. Wewe umesikia nani anafunga safari kwenda kumwabudu Firauni? Umewahi kusikia kuna watu wanafunga safari kwenda kumwabudu Adolf Hitler, dikteta wa Kijerumani, au Francisco Tito wa Spain, au Mussolini wa Italy, au utakayemjua wewe? Nani anayefunga safari kwenda kumwabudu? Au V.I. Lenin wa Urusi, au Joseph Stalin? Nani anakwenda kumwabudu ambao wanajulikana ni madikteta wakubwa hao? Watu wanakwenda kuabudu watu wema. Sasa mtu mwema asiposema jamani, mimi nikifa sitaki msije mkanifanyia hili na hili, kuna hatari ya watu kwenda kumwabudu, kwa sababu watu wanaamini yule ni mwema, kwa hivyo wanaona wakifanya vile pale ndio mambo yao watakuwa. Mtu mbaya haendi kumwabudu. Kwa hivyo Mtume sallam akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba usiliruhusu kaburi langu likaja likafanywa mzimu unaoabudiwa na watu wanaonipenda. Katuogopa sisi tunaompenda, tusije tukampenda mpaka tukamwabudu. Kumpenda mtume ni wajibu, lakini si kumwabudu. Tumefahamiana? Kumpenda mtume ni wajibu, lakini si kumwabudu mtume. Kumwabudu mtume ni kufru, shirki. Kwa hivyo wathani, dini ya kimizimu. Wataklidi, na kuwaiga abaihim wa ajdadihim, baba zao na mababu zao. Taklid manake ni kuiga bila ya hoja, ndio taklid, ambayo katika Uislamu ina mjadala mkubwa sana kwamba je, ikiwa unayemwiga ni mtu mwema kuna kosa? Tatizo la kuiga ni hili kwamba unakuwa hujui hoja gani kaitumia yule unayemuiga. Kwa hivyo ukimwiga mwema utakuwa umekwenda kuzuri, lakini ukimwiga mbaya utakwenda kubaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwajibu aliposema wajadna abaana, Mwenyezi Mungu anasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtaduna. Wanasema inna wajadna abaana, sisi tumewakuta baba zetu wakifanya hivi. Mwenyezi Mungu anasema hata kama baba zao walikuwa hawazingatii jambo wala hawajaongoka, ingekuwa wanazingatia mambo na wameongoka, kuwaiga kusingekuwa kubaya, lakini hawajazingatia mambo, hawajaongoka. Kwa hivyo kuiga ni kubaya, inategemea unamuiga nani. Tumefahamiana vizuri hapo? Wataklidi abaihim, na kuwaiga mababa zao, waajidadi, na babu zao ambao walikuwa wamepotoka. Qurani imeyakataa yote. Wasafaha uqulahum, na ikazipumbaza akili zao. Safihi maana yake ni mtu mpumbavu. Kupumbaza maana yake kuziita kuwa ni akili za kipumbavu. Qurani imewataja sana, sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi almashriqu wal maghrib.
Wasafaha uqulahum, na ikazipumbaza akili zao, yani ikawaita wapumbavu. Wasakhara, na kuyadhalilisha, min authanihim, masanamu yao au mizimu yao, kuidhalilisha kabisa. Qurani imeitaja kwa udhalili kabisa, summun bukmun umyun. Wahazzaa biibadatihim, na ikatetemesha ibada zao, au ikafanya utani kwenye ibada zao. Hazza ndo kutetemesha, hazzaa ni kufanya mabezo, ikabeza zile ibada zao. Ndio tunasahisha, ikabeza ibada zao. Mu'tamidan, akitegemea Mtume sallam ala kitabillahi, juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fakanu, kwa hivyo wakawa ahwaja nasi, ni watu wanaohitaji zaidi, ila dahdhi, katika kuvunja daawihi, madai yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio kesha ya pumbaza, keshazipumbaza akili zao, kesha ya beza masanamu yao na kudharau ibada zao. Kwa hivyo walihitaji kumjibu. Wa ibtali, na kubatilisha ma ata bihi, alichokuja nacho, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fayantasiruna alaihi, ili wapate ushindi dhidi yake. Manake kama vile kaja kawafedhehesha. Sasa walitakiwa wajitetee, na kawafedhehesha kwa kutumia Qur'ani. Kwa hivyo wakiambiwa leteni kama hii, ilikuwa walete kama kile kushindana ili kujitetea, ndio mahala pake. Wa amma intifa'ul mani'i, na amma kukosekana kwa kizuizi, min muaradhati alqur'ani, kupingana na Qur'ani, fahuwa mutahaqiqun, basi hili limefanikiwa fi sha'ni alarab, katika desturi za Waarabu, wa ahwalihim, na hali zao. Kwa nini? Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani nazala bilughatihim, imeteremka kwa lugha yao, si kwa lugha nyingine. Kwa hivyo maneno ni yale yale, alif b t c mpaka mwisho, ndo zile zile hurufu lhijai, fatha, kisra, dhamma na sekna, ndo zile zile, alif fataten an, alif kisraten in, alif dhammeten un, an, in, un, ndo ile ile. Na wao siku zote wanatumia mambo hayo, shadda na madda, ndo hizo hizo. Ni sawa sawa na kwamba wewe una saruji, una kokoto, una maji, una karai, una pauro, una sururu, halafu mwenzako anakwambia piga zege. Yeye kafanya, wewe umeshindwa, na nyenzo na wewe unazo, manake huwezi. Sasa Qur'ani ni lugha ya Kiarabu na Mtume salama anazungumza Kiarabu, na Kiarabu ni kile kile anachozungumza yeye, anachozungumza wao ni kile kile. Kama kaitunga yeye, sio na wao watunge yao, si ndo kushindana? Sasa mbona hawakutunga na lugha yao? Hawakuweza. Kwa hivyo hakuna kizuizi. Wa bihasabi uslubihim, na kwa mujibu wa mtindo wao vile vile, kwamba ule mtindo wa kusema ndo ule ule unaosemea Qur'ani, ndo ule ule unaosemea Makureshi. Sasa tena kilichowashinda ni nini? Haikubadilisha mitindo kwamba la nyuma likae mbele, la mbele likae nyuma, la kati likae mwanzo. Vile vile wanaposema wao ndio vile vile Qur'ani inavyosema. Sasa kilichowashinda ni nini sasa? Wa murakkabun, na imepakiwa, min ahrufi, kutokana na herufi, lisanihim, za ulimi wao, yani za lugha yao. Yani imetengenezwa Qur'ani kwa mujibu wa herufi za lugha ya Waarabu, kama nilivyokuambia, zile zile alifu mpaka ye wassalam, ndio zile zile, na wao wamezitumia zile zile. Wa maanihi, na maana zake Qur'ani, min ma'lufatihim, ni katika mazoea yao, mazoea ma'lufat, liilafi Quraishin, kwa mazoea ya Makuraishi, ilafihim, mazoea yao, rihlata shitai wasaifi, safari za kipupwe na kiangazi. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Min ma'lufatihim, ni katika mazoea yao, wamezoea kuzitumia herufi zile zile na maneno yale yale na lugha ile ile. Wa humu alladhina, Isitoshe, na wao ndio wale ambao yufakhiruna ghairahum, wanajifakharisha kwa wenzao, bilfasahati walbalaghati walbayani, kwa fasaha, balagha na kufafanua mambo. Wao Makuraishi walikuwa Mwarabu akizungumza wasema laysat hadhihi bilarabia, hichi si Kiarabu, wanamdharau. Walikuwa wanajiona wao ndio Maarabu bingwa wa kusema Kiarabu kuliko watu wengine wote, na mpaka leo wako hivyo, mpaka leo wako hivyo. Mimi nimesoma na mtu mmoja kutoka Maka, darasa moja, anaitwa Saleh, na mwenyewe anajiita Saleh al-Makkawi, yani Saleh wa Makka, darasani. Basi mwalimu akifundisha kidogo tu, laysat arabia hadhi. Waarabu kule kule Saudi Arabia anafundisha, yeye anamdharau kwa sababu yeye ni mtu wa Maka, Kiarabu chake cha Maka kizito, basi anamdharau anayesomesha kwa Kiarabu chengine chote. Ndio tulikuwa tuna walimu wengine wanatoka Yemen ya kaskazini. Mmoja alikuwa Mbarak Said Mbarak kutoka Yemen ya kaskazini, kanifundisha tafsiri ya Qur'ani. Mtu mzima alikuwa akishafikia kustaafu, anasomesha kwa mkataba. Akawa mtu mzuri sana, mtu mzuri sana, mpole, mtaratibu, anafundisha mpaka tunafahamiana vizuri sana. Na wengine nawakumbuka, na alikuwa mmoja Misri akatufundisha Kiarabu naye, basi akifundisha mara kinamjia cha kwao kile, baul lak haga wahda, yule sale anataka kutema mata kwa sababu yeye ni mtu wa Maka, Kiarabu chake kiko fasaha kimekaa ki Qur'an. Nimeshuhudia mambo miaka mitatu niliokaa Saudi Arabia, nimejifunza nami alhamdulillah. Sihaba, Mungu awabariki wote waliohusika na kunifikisha kule, awalipe mema yao inshallah. Haya, kwa hivyo imeteremka kwa lugha yao, na wao walikuwa wakifakhirishana wakiwashinda wengine wenzao kwa fasaha, balagha na kubainisha mambo. Wala hum, na wana hawa Makuraishi, hasa fi shi'ri, katika ushairi, na Waarabu kwa ujumla, wanathri, na insha za kawaida. Nathri ni insha za kawaida, yani maneno ya kawaida, kama unazungumzia paka, unazungumzia mbwa, au hutuba, ndio nathri. Shairi ndio yale maneno yaliyokuwa yamepangwa kwa uzani, kama wanavyosema ashiru kalamun mauzunun muqaffa. Mashairi ni maneno yaliyopimwa yenye vina mwisho, kwamba yaende kwa vina mwisho na kwa mizani maalum. Hiyo ndio shairi. Nathri kalamun mursalun, ni maneno yaliyoachiliwa tu, hayana uzani, yanakuja kama vile khutba. Wanathri na maneno ya kawaida, insha za kawaida. Wana mawaqifun, misimamo mashhura inajulikana, mawaqifu mashhura, wana misimamo inayojulikana kwenye mambo ya mashairi na mambo ya hutuba. Wao ndio watu ambao walitengeneza kongamano au mashindano ya ushairi ya Arabuni yote pale Maka. Kila baada ya miaka 10 palikuwa panatolewa tunzo kwa ajili ya mshairi aliyekuwa bingwa akawashinda washairi wote. Yamekaa kwenye Kaaba na yaliandikwa kwenye vitambaa vya hariri na kwa wino wa dhahabu. Kwenye vitambaa vya hariri na wino wa dhahabu. Likishashinda linatundikwa ndani ya Kaaba. Likitundikwa linaitwa muallaqa, tundiko. Lakini pana panel ya majaji kutoka Arabuni, mnashindana washairi mpaka wanapasisha. Akishakupasi linawekwa pale, linatundikwa. Ziko 10. Wakati Mtume sallam alipokwenda kuikomboa Maka, akalifungua lile lango la Kaaba, akaingia mle ndani akazikuta ziko 10. Na kila moja ilikuwa kwa miaka 10. Kwa hivyo ni karne moja nyuma huko. Zimerudi kwa karne moja nyuma kutoka siku ya kukombolewa nini? Kukombolewa Maka. Ndo zinasomeshwa, zinaitwa al-muallaqatul ashri, tundikwa 10. Ya kwanza ndio ya huyo anaitwa nani? Mruul Qais al-Kindi kutoka Yemen ya kaskazini, ndo alioshinda pale kwa mara ya kwanza katika mashindano. Ndo aliosema mashairi yake, qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bisaqti liwa baina dakhuli fahaumali wa laylin kamawji albahri arkha sudulahu alayya bi anwa'i alhumumi liyabtali falamma tamatta bisulbihi wa ardafa ajazan wa naa bikalkali qultu ala ayuha al-laylu at-tawil alanjali bisubhin wama al-isbahu minki biamthali مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. Sitaki kwenda huko sana, tutapotezana kwa sababu hiyo ni Arabic literature. Na mimi wakati wangu niligonga 100, bahati yangu mbaya kwa kweli nilipata 100 katika somo hili. Haya, twendeni. Nitakuja kulewa niingie kwenye upande ule wa kukumbuka 100 zangu zile kwenye pepa kuzichukua 100. Arabic literature sio mchezo. Haya. Kwa hivyo hiyo nayo Ikawa wao ndio waliokuwa wakijifakarisha kwa wenzao kwa mambo hayo, na wana ushairi na tungo nyingine misimamo mashuhuri. Wadallat khutabuhum, na zimeonesha hutuba zao, wa ash'aruhum, na mashairi yao, ala nadhji, juu ya kuiva, uqulihim, kwa akili zao. Nadhij maanake kitu kimewiva, lakini Kiswahili cha bara wanasema kukomaa, na hata Pemba nafikiri wanatumia kukomaa kwa akili yao, hawatumii tunda, wasemi limekomaa au wanasema limepea. Kuna kuiva na kupea, kuna kuiva na kupea, eh? Sisi tunasema hapa katumia neno nadhji kuiva, lakini wanatumia watu wa bara kukomaa, kwamba huyu kakomaa, hasa kwenye siasa, sema huyu kakomaa kisiasa. Kwetu sisi kukomaa inaleta kidogo tabu, maana kuna ukoma Sebu totoro nkoma nakwambia nkoma wewe, eh? Kwa hivyo kuiva nadhji uqulim, kuiva kwa akili zao zimewiva. Wasafai, na kusafika, qaraihihim, kariha zao zinaitwa hivi vikariha katika Kiswahili, lakini kariha manake nini? Kariha manake ule moyo wa kufanya jambo. Kama vile kule kuna kitu kinaitwa kiagu. Kuna mtu ana kiagu. Kuwa na kiagu manake kuna mtu akikaa hivi akihisi tafrani, basi unajua kuna jambo limeharibika huko. Yaani Mungu anamjalia tu ule moyo wake, na akihisi bashasha bashasha tu, basi unajua kuna jambo zuri linafanyaje, linakuja. Wengine tukidanganyana zamani, sio mkono wa kushoto ukiwasha hapa katikati kitu kitapotea kwako, na hapa kwa kulia ukiwasha hapa utapata kitu. Wakati mwingine inatokea, wakati mwingine haitokei kweli. Mimi nimefanyia uchunguzi, wakati mwingine ni damu tu inakusumbua ndani ya mwili wako. Lakini kuna ile kiagu. Kiagu manake kuna mtu siku hiyo anasema mbona leo mimi nina huzuni mjonzi, kuna nini? Halafu jioni kuja kupata taarifa ya msiba wa mtu anayemhusu. Na wako wengine najua na siku kachangamka changamka tu, halafu jioni ambapo bwana zimetolewa sadaka huko na shekhe umeletewa zako 300,000. Ala, ndio ile furaha ya asubuhi, unaona? Kinaitwa kiagu. Umenielewa eh? Watu wa lugha na walioishi katika vijiji na maeneo ya ndani wanayafahamu haya mambo vizuri. Basi wasafa na kusafika qaraihim, viagu vyao, wanaweza wakatunga shairi kama vile wanaagua. Yaani mtu akakaa akatunga shairi la msiba, halafu hajui atalisoma wapi. Kesho asubuhi anaambiwa bwana, kuna mtu mmoja amefariki hapo, bwetu wenzetu bwana. Ndo jana ile nilipata hisia za kutunga shairi lile la huzuni. Tumefahamiana? Au anatunga shairi la furaha na pongezi, alafu anakuja kupewa taarifa asubuhi, bwana we, kuna mtoto wetu kahitimu masomo anakuja kesho kutwa tutakuwa na sherehe, njoo bwana uwe mgeni rasmi. Sasa, kile kiagu ndo nimetunga lile nini shairi. Viagu vyao walikuwa navyo safi, vinawajia wale malenga wa kweli kweli. Wa sur'ati badahatim, na haraka ya uhodari wao, wanakuwa mahodari haraka haraka, wanatongoa kwa kuona tu kama ngoma ya kibati. Ngoma ya kibati anaweza kukaa huku manju mmoja na huku manju mmoja, yani kinara wa huku na kinara wa huku, huyu akatoa beti na yule akatoa beti, huyu anasema, huyu anamjibu. Wahindi wanayo inaitwa kawali. Wahindi wanayo, hasa Wahindi Waislamu, Wahindi wa Pakistani na Waislamu wa India wanayo ngoma inaitwa kawali. Hiyo wanakaa huku upande mmoja, wakati mwingine wanakaa huku wanaume huku wanawake, wakati mwingine wote wanaume, alafu wakitoa kipande huyu na huyu anamjibu katika maudhui ile ile. Ndio yale mkongwe anayajua huyu, siku hiyo mvua imenyesha, mtu kasimama kwenye upeni wa nyumba, mvua inanyesha, mvua inanyesha. Akaja mwenzake anambia, mkongwe, kuna iona mvua masika hiyo? Akamwambia, mkongwe wewe, masika si mvua, masika nkutua jua na kijua hujakijua. Kwa sababu na yeye siku hiyo alikuwa hana kitu chochote na jua linataka kuzama. Akaambia mimi hiyo masika si lolote si chochote, hainizui kwenda popote, niko tayari kuroa, lakini lishatua jua na mimi chakula na wanangu sijakipata. Hiyo ndo masika baba, hii mvua mimi si masika. Unaona, anasema mkongwe, kuna iona masika hiyo mvua? Akaambia masika si mvua, masika nkutua jua na kijio hujakijua. Unaona sasa maneno hayo. Huyo sasa ndio malenga. Haraka haraka yamemtoka mabeti hapo ya utenzi, ya uzani kamili na vina na kila kitu. Suratul badaha hiyo. Alikuwa kwa mtu mmoja hapa, sio amefariki, jamaa wa Nungu nasikia anaitwa Ujudi.
Alikuwa afariki yule bwana akifanya kazi bandarini, mambo ya mizigo sijui nini ne, akaendesha baskeli. Huyu jamaa mkali kweli kweli, alikuwa nayo sauti yake anasema ndinda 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 andinda ndinda ndinda andinda ndinda, akipiga hiyo hujua kitu kinatoka kitu. Siku hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anaingia na mashelisheli kwake, vap, na mimi nipo barazani mkuna zino, akapita akanga dinda ndinda ndinda andinda ndinda ndinda, asa sheli sheli gani sheli sheli gani karibu ndani na mimi nalitamani andinda ndinda ndinda ndinda. No, tukashangaa sote bwana, jamaa imemtoka pale pale kwa kuona sheli sheli tu. Amin, amin. Kwa hivyo na hao walikuwa na surati badahati, haraka ya uhodari wao wa kutunga, ghafla hapo hapo vitu vinamtoka. Malenga wa kweli kweli walikuwa wa basaruhum bilumuri, na kuyaona kwao mambo, wanayaona mambo katika mtazamo wa mbali. Wanaweza kalieleza jambo mpaka ukashangaa wameliona vipi hawa. Kwa hivyo mnakuwa na mantiki kubwa ndani ya mashairi yao. Wa khibratihim, na uzoefu wao, fi tajarubil hayati, katika kuyajaribu maisha, na uzoefu wao katika kuyajaribu maisha. Wamepita kwenye mambo mbalimbali. Kwa hivyo anaweza akakuelezea kitu ukashangaa mwenyewe kakifikiria vipi mpaka akakieleza huyu. Kuna samaki anaitwa kitatange. Hakuna samaki mjanja baharini kuliko kitatange, kwa sababu ana uwezo wa kuingia kwenye dema akala, halafu akatoka salama, na wenzake wote hawawezi. Na ana pua kali sana ya kunusa, akajua chakula kiko wapi. Kwa hivyo misamaki mibwege inamfuata, akiingia kwenye dema na wao ndani, anakula, akimaliza mbe, jamani, kwaherini, bye bye, see you later, uyo anachomoka, kawaacha mle ndani. Sasa kutokea mtu akayajua maisha ya kitatange, halafu akatunga shairi kuhusu kitatange, ni jambo linataka uzoefu mkubwa na kuyajaribu nini maisha. Lipo shairi niliwahi kuliandika kuhusu kitatange, siku nyingine nitakwambieni habari hiyo. Ilman, pamoja na kujua, biannahu, ya kwamba lam yuhaddad lilmuaradhati ajalun muayyan, haukuwekwa kwa ajili ya mashindano muda maalumu. Ieleweke hivyo kwamba Qur'ani imesema anayeweza atunge tu kama hii, haikusema mpaka lini mwisho, mpaka leo, na bado watu wameshindwa. Nini maana yake? Lazima Waislamu tuiamini Qur'ani kwa nguvu zote, ni kidedea cha kweli kweli, lakini mpaka apatikane mtu wa kuyaeleza haya kama alivyotuandikia mwandishi na tunavyojaribu kuifafanua alivyoandika yeye kadiri tunavyoweza. Ilman, kwa kujua, biannahu, ya kwamba lam yuhaddad, haujawekwa, lilmuaradhati, kwa ajili ya hayo mashindano, ajalun muayyanun, muda maalum au komo maalum, mpaka siku ya Kiyama. Kama mnaweza tungeni. Wala nazala alquranu, wala haijateremka Qurani jumlatan wahida, kifungu kimoja, kwamba labda Qurani iliteremka yote kama gazeti, tangu kurasa wa mwanzo habari za kisiasa mpaka mwisho michezo na matangazo ya biashara. Imekuja sura kipande, sura kipande. Kwa hivyo walikuwa na muda wa kushindana hawa kidogo kidogo, haikuteremka yote kwa pamoja. Kwa hivyo ingekuja sura wakatunga yao, ikaja sura wakatunga yao. Hatari. Wa innama nazala munajjaman, lakini imeteremka kwa hisa, kwa mafungu. Nikisema hisa, wale watu wanaofahamu mambo ya biashara na uchumi hawapati shida hisa. Lakini wale ambao biashara na uchumi kwao zinapita kushoto, ashabu shimali, tutawaambia basi kwa mafungu. Mufarraqan, ikiwa tofauti tofauti, kipande huku kipande huku kipande huku. Fi mada, katika ukomo, 23 sana, miaka 23. Ukomo wa miaka 23 Qurani inateremka, na changamoto ni hiyo, leteni mfano wake, mfano wa sura, wameshindwa.
Mimma, katika jambo ambalo yumakkinum, linawawezesha, min almuaradhati, kushindana, walidadi, na kujiandaa, wa ihrazi, na kunyakua, asabqi, ushindi. Narudia, mimma yumakkinum, katika jambo linalowawezesha huo muda, min almuaradhati, wa kushindana, walidadi, na kujiandaa, wa ihrazi, na kunyakua, asabqi, ushindi. Wangeweza kujiandaa na kunyakua ushindi, kushindana na Qur'an. Wa thabata fi nihayati, na ikathibitika mwishoni, wa ilal abadi, na milele na milele itathibitika hivyo. Ajzahum, kushindwa kwao, wa dha'fahum, na udhaifu wao, an mujarati, kwenda nayo sambamba, alquran, Qur'an. Narudia tena kipengele hiki, wa thabata fi nihayati, na imethibitika mwishoni, wa ilal abadi, na milele, ajzahum, ajzuhum, kushindwa kwao, iwe fa'il, thabata ajzuhum, ajzuhum wa dha'fuhum, kushindwa kwao na udhaifu wao, an mujarati alqurani, juu ya kwenda sambamba na Qurani. Maneno ya vijana kula sahani moja na Qurani, mpaka leo wameshindwa. Hata mpaka walau istaanu, hata kama wangetaka msaada, biman sha'u, kwa wanaowataka, minal insi wal jinn, katika watu na majini. Watahaqaqa, na limefanikiwa, alhadafu almatlubu, lengo linalotakiwa, wa huwa, nalo, kaunul Qur'ani, kuwa Qur'ani laisa min kalami albashari, sio katika maneno ya watu, wala fi mustawahum, wala haipo katika kiwango chao, is not their level at all. Wa innama min indillahi, na si vinginevyo Qur'ani hii inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wadhalika, na hilo, dalilun qati'un, ni hoja ya uhakika, ala sidqi, juu ya ukweli, nubuwati, wa utume Muhammad ibn Abdillahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fima, katika kile ambacho balaghahu, kakifikisha, linnasi, kwa watu, min kalamillahi, kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, wa sharaihi, na sheria zake, wa ahkamihi, na hukumu zake. Tufike hapa insha Allah taala. Sijui turuhusu maswali. Leo maswali tusiyaruhusu, tupige udikteta. Kesho inshallah. Kesho inshallah. Kesho inshallah. Kesho inshallah. Kesho inshallah. Ad-dalilu salafi.